فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, ikiwa mtu ameoa bila ya kuingia ndani, baadaye akamwacha yule mwanamke, je, yule mama wa mke aliyemwacha atakuwa mahramu kwake wa milele au la? Na iwapo hajamwacha wamefunga akdi tu, je, wanaweza kusalimiana kwa mikono yeye na mkwewe, yani huyo mama wa mkewe? Jawabu, ikiwa mtu amefunga ndoa na mwanamke, basi mama wa mwanamke huyo anakuwa tayari ameshamharamikia, kwa maana hawezi kumuoa hata ikiwa atamwacha binti yake kabla ya kuingia ndani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwataja wanawake ambao wameharamishwa mtu kuwaoa katika surati Nisa aya ya 23, amewataja mama za wake bila sharti yoyote aliposema subhanahu wa ta'ala, wa ummahatu nisaikum, na mmeharamishiwa pia mama za wake zenu. Kwa hiyo mtu akifunga ndoa na mwanamke, tayari huyu mwanamke anakuwa ni mkewe, kwa hivyo mama yake ameshamharamikia na anakuwa ni mahram kwake wa milele. Hata ikiwa atamwacha huyo binti, basi huyo mama ni mahram kwake, na hata ikiwa hajamchukua bado, kafunga naye akdi tu, anaweza kusalimiana kwa kupeana mikono na mama yake, kwa vile kufunga ile akdi tu na binti ya huyo mama tayari kunamfanya huyo mama awe ni mahram kwa huyu mume wa binti yake. Tofauti na mtu akioa mwanamke kisha akamuacha kabla ya kuingia naye ndani, anaweza kuoa binti yake, kwa sababu binti wa mke uharamu wake umeambatanishwa na kuingia ndani na huyo mama yake, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala katika aya ile ya 23 ya surati Nisa, baada ya kuwataja mama za wake amesema, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, na watoto wa wake zenu ambao wamo majumbani mwenu, watoto mliowaelea waliomo majumbani mwenu wa wake zenu ambao mmeingia nao ndani. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, ikiwa hamkuingia nao ndani, yani hamkuwahi kuwagusa mkawaacha, fala junaha alaykum, basi hapana ubaya juu yenu kuwaoa binti zao. Kwa hiyo mtu akioa mwanamke, mama wa mwanamke huyo anakuwa tayari mahram kwake, hata ikiwa atamwacha huyo mwanamke kabla ya kuingia naye ndani. Na hii kama tulivyosema ndo kauli ya jumhuri ya wenye ilmu tangu masahaba mpaka waliofuatia, na ndio kwa maana mafuqaha wakasema al-aqdu ala albanati yuharrimu al-ummahati, yani kufunga ndoa kwa mabinti kuna waharamisha mama zao kwa huyu aliyefunga ndoa na hao mabinti. Yani mtu akioa binti wa mtu, basi mama zake wote washamharamikia. Na wametajwa hapa mama kwa mfumo wa wingi ummahat, kwa sababu anayemharamikia huyu mwanamme si mama wa mkewe tu, bali hata bibi zake, hata wakiwa wamekwenda juu kiasi gani, bali hata mama zake wa kunyonyesha pia, wote hao ni mama, kwa hivyo wanamharamikia. Kwa hiyo kwa mama wa pande zote, ikiwa upande wa baba, ikiwa upande wa mama, yani hao mabibi wote wanamharamikia huyu mume, na vile vile mama wa kunyonyesha kwa upande wote ule, basi wanamharamikia huyu mume kwa kufunga tu akdi na huyo mwanamke. Kwa hiyo naam, huyu Mama wa mke anakuwa tayari mahram kwa mtu ambaye kafunga ndoa na binti yake, hata ikiwa hajaingia naye ndani, anaweza kusalimiana naye kwa mikono, na hata ikiwa atamwacha kabla ya kuingia naye ndani. Wallahu aalam.